Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, kunako dirisha kubwa la usajili klabu ya Young Africans inaonekana kuimarisha kikosi chake kwa shauku kubwa mno. Tunaona wanashusha majembe tu, na kwa sasa tayari kuna baadhi ya majembe ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na klabu hiyo. Nazungumzia Young Africans kuhakikisha kwamba katika msimu unaokuja unaoanza hivi karibuni, msimu wa 2021 2022, wanaenda kusakanya vikombe vyote na kuhakikisha kwamba wanaenda kuviweka pale kabatini. Bwana, tunavyoongea hivi sasa, ndugu mtazamaji, ni kwamba klabu ya Young Africans tayari imekwisha kumsajili na kumtambulisha goalkeeper mahiri ambaye anakuja kuwa nambari moja katika klabu hiyo ya Young Africans ambaye anajulikana kwa jina la Djigui Diarra. Lakini pia vivile yupo mchezaji mwingine kutoka pale Kongo ambaye anajulikana kwa jina la Khalid Aucho, ambaye huyu alikuwa anawaniwa na vilabu hivi viwili vikuu na vikongwe hapa Tanzania. Nazungumzia Simba Sports Club pamoja na klabu ya Young Africans. Lakini klabu ya Young Africans wameweza kuonesha ushujaa wa hali ya juu kwenda kuvunja benki na kuweza kuwashinda mahasimu wao Simba Sports Club na kuhakikisha kwamba wamepata saini ya mchezaji huyu Khalid Aucho, na muda wote kutoka sasa wataweza kumtambulisha katika klabu hiyo. Ndugu mtazamaji, nikuambie tu kwamba wachezaji hawa wawili ambaye nimekutajia ikiwemo Djigui Diarra ambaye tayari amekwisha kutambulishwa na klabu hiyo pamoja na Khalid Aucho ambaye anaenda kutambulishwa hivi karibuni. Nitakuletea data zao uweze kufahamu Djigui Diarra ametokea wapi na ana mafanikio gani mpaka sasa, ana medali ngapi, lakini pia vivile huko alipokuwa anachezea amefanya mangapi na maisha yake ya soka hasa yakoje. Lakini sitaishia hapo, nitakuletea na data pia za Khalid Aucho uweze kufahamu kwamba je, Young Africans wameweza kunasa vifaa au imekuwa vipi. Kabla sijakuletea hayo, ndugu mtazamaji, nikukumbushe tu uweze kubonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo au bonyeze alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Bwana ndugu mtazamaji, ni kurudisha kwanza tukianza na huyu goalkeeper mahiri ambaye kwa sasa tayari wamekwisha kumtambulisha klabuni hapo Young Africans. Ni kwamba Djigui Diarra mpaka sasa kwa taarifa ambazo zilizopo na data zake, mchezaji huyo ana ligi kuu Mali kule wameweza kuchukua mwaka 2013, wamechukua 2014, 2015 pamoja na 2016 wakaishia hapo, lakini 2021 pia vile vile wameweza kuchukua kikombe cha ligi kuu Mali. Tunaona kwamba wana miaka minne mfululizo kuendelea kuchukua kikombe cha ligi kuu Mali. Lakini pia vile mchezaji huyu ambaye ni goalkeeper ameweza kucheza FA na walichukua FA kikombe mwaka 2013, 2015 pamoja na 2021. Lakini Malian Cup, kikombe cha kule Mali wamechukua 2014, lakini pia vile vile 2015. Lakini mchezaji huyu bwana pia ana medali zake, medali 4 ambapo tunaona katika fainali ya CHAN 2016 pamoja na 2021 aliweza kuchukua medali, lakini katika FIFA Under 20 alichukua, waliweza kutoka nafasi ya tatu, ilikuwa ni mwaka 2015 na 2015 na medali hiyo. Lakini pia vile vile aliweza kuchukua mchezaji bora wa ligi 2015 pamoja na 2020, lakini pia vile kipa namba 2 kwa ubora Afrika na medali hiyo. Nadhani mpaka hapo mkwisha kuona kwamba ni goalkeeper mwenye shauku ya mafanikio na ameweza kuonesha kiwango cha hali ya juu mpaka kuweza kuchukua vikombe hivyo na medali hizo. Lakini tukija katika data za mchezaji huyo kutoka katika vyanzo vinavyoaminika zinaeleza kwamba alizaliwa Februari 27, 1995, lakini sehemu alipozaliwa ni Bamako, akiwa na miaka 26, akiwa na urefu wa mita 173, akiwa ni mraia wa Mali kama unavyoona hapo details zake katika skrini yako. Lakini position anacheza katika goalkeeper, anatumia mguu wa kulia, lakini player agent ni FMMC, lakini current club alikuwa katika klabu ya Stade Malien ambayo alijiunga Julai 1, 2011, lakini mkataba wake una expire lini hawajaonesha kwamba ina expire lini. Huenda akawa Ni dili la free, ameondoka klabuni hapo akiwa hana mkataba huo. Lakini tukija katika transfer history, alitokea katika klabu gani na gani, tunaona katika mtandao huu inaonekana goalkeeper huyu mahiri aliweza kuhudumu katika klabu hiyo ya Stade Malien kutoka mwaka 2011 Julai 1, ambapo aliweza kutoka katika klabu ya AC Milan ndo akajiunga na klabu ya Stade Malien, ambapo ndo mpaka sasa amekuja kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini katika appearance yake katika michuano mbalimbali ya CAF, tunamuona CAF Champions League ameweza kucheza mara 10, CAF Confederation Cup ameweza kucheza mara 4, hivyo kufikisha total appearance kufikisha 14. Na hizo ni baadhi ya takwimu za mchezaji huyo Djigui Diarra ambaye ametokea pale katika nchi ya Mali. Ndugu mtazamaji, nadhani umekwisha kuziona takwimu hizo, na kama nilivyokwisha kukusomea mwanzo, moja baadhi ya vikombe na medali ambazo mchezaji huyo ambaye amesajiliwa na Young Africans amekwisha kuchukua akiwa na kilabu chake ambacho alikuwa anacheza. Lakini tukirudi kwa Khalid Aucho, kama nilivyokuja kuambia mwanzo, mchezaji huyu bado hajatangazwa na klabu ya Young Africans, lakini tayari wamekwisha kukamilisha usajili wake, na kwa sasa muda wote kutoka sasa ataingia, atatambulishwa rasmi na klabu hiyo ya Young Africans. Dili hili la Khalid Aucho, ikumbukwe mara ya kwanza alikuwa anahusishwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye akaja Young Africans pia vile wakahusishwa na mchezaji huyu Khalid Aucho, na Young Africans wakaonekana kuvunja benki na kuweza kunasa saini ya Khalid Aucho. Kilichobaki ni kumtangaza tu. Khalid Aucho amezaliwa Agosti 8, 1993, akiwa amezaliwa huko Jinja, akiwa na miaka 27, akiwa na urefu wa 180 mita, akiwa ni raia wa pale Uganda, lakini pia vile ana uraia wa Kenya kutokana na mtandao huu wa kuaminika ambao una data mbalimbali za wachezaji, akiwa anacheza katika nafasi ya midfield, lakini pia defensive midfielder, akiwa anatumia mguu wa kushoto, akiwa player agent wake ni ASFA. Mchezaji huyu kwa sasa ambapo Young Africans wameweza kumnasa akiwa hana klabu yoyote wala mkataba wote, lakini katika klabu ambayo alikuwepo amejiunga Agosti 1, 2021, contract expire, tunaona hapo haipo. Lakini tunaona katika takwimu za transfer history mchezaji huyu tunaona kwamba ameweza kuchezea vilabu vingi sana hapa barani Afrika, kama unavyoona hapo katika skrini yako. Kama unavyoona kuanzia Julai 1, 2011 alitoka katika klabu isiyojulikana akajiunga Simba FC Lugazi. Lugazi akadumu mpaka Januari 1, 2013 akajiunga na Tusker FC. Tusker FC akadumu mpaka Januari 7, 2015 akajiunga na Gor Mahia FC ya pale Kenya. Agosti 25, 2016 aliweza kujiunga na Baroka FC. Baroka FC alidumu mpaka Februari 20, 2017 na akajiunga na Red Stars. Red Stars aliweza kudumu mpaka Februari 21, 2017 akajiunga na OFK Beograd, lakini hapo Beograd aliweza kudumu mpaka Januari 30, 2017 akajiunga na Red Star. Red Star aliweza kudumu mpaka Julai 1, 2017 ambapo alijiunga akawa ni mchezaji huru, alikuwa hana klabu yoyote, na hapo akaenda kujiunga na klabu ya East Bengal, na East Bengal aliweza kudumu hapo East Bengal mpaka Julai 1, 2018 akajiunga na Brothers, Chan Brothers. Baada ya hapo akajiunga na El Mekasa, na El Mekasa ndo mpaka sasa ameweza kudumu, na kwa sasa yupo bila klabu yoyote, na klabu ya Young Africans tayari wamekwisha kukamilisha usajili wa mchezaji huo. Lakini huyo mchezaji pia ameweza kucheza katika Premier League, ameweza kucheza Premier League ya huko kwao, amecheza First League, amecheza DStv Premiership, Hero Super Cup, CAF Champions League mara tatu, Egypt Cup, Telkom Knockout pia amecheza. Na ndugu mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa za mchezaji huyo ambapo ana appearance ya michezo mbalimbali 73 mpaka sasa, na hizo ndo data za mchezaji huyo ambaye huo muda wote atatangazwa na klabu ya Young Africans. Basi ndugu mtazamaji, nikukumbushe kwamba kupata mengi ambayo nitakuwa nakusogezea, basi hakikisha unabonyeza hiyo subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama kengele, hapo utakushia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Naomba nikuone Katika video nyingine. Asante na bye bye.